Hey, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeanza poa kabisa katika mwezi Disemba tukizidi kuumaliza huu mwaka wa 2024 kuelekea mwaka 2025, basi ni hii nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Huyu Mungu ni wa Ajabu. Bwana, hii nyimbo ilisubiriwa kwa kiasi kirefu sana, lakini pia kwa muda mrefu sana, kati ya mtu mzima Godfrey Mteule, lakini pia na mkali wa muda wote ambaye anaitwa Kusah. Unajua kitu kimoja ambacho kimenifurahisha katika hii nyimbo bwana, hii nyimbo ni melody ya gospel, lakini pia hii nyimbo inamtukuza Mwenyezi Mungu, yale makubwa ambayo ameweza kuyafanya, lakini yale makubwa ambayo kila mtu anaweza kufanyiwa. Bonge moja la melody, lakini pia bonge moja la shooting. Nimeipenda shooting, nimeipenda melody, nimeipenda ile pattern kati ya mtu mzima Godfrey Mteule lakini pia na mtu mzima Kusah, kwa sababu ni moja kati ya pattern nzuri sana. Leo nakwenda kufanyia recap katika hii nyimbo ya Huyu Mungu ni wa Ajabu. Nikukumbushe tu kitu kimoja, huyu mtu ambaye anafahamika kwa jina la Godfrey Mteule ni mtu mwenye kipaji kikubwa sana, lakini ikumbuke kwamba Godfrey Mteule ni mlemavu wa macho, lakini pia Kusah ameweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu huyu Godfrey Mteule alikuwa anavuma sana kwa kuimba nyimbo zake mbalimbali, lakini pia kwa kuimba cover mbalimbali za wasanii, lakini mwisho wa siku Kusah akaona kipaji chake ni kikubwa na aweze kumsapoti. Kwa hiyo Kusah akamwambia basi tupige kolabo moja kali kabisa ya kufunga mwaka. Ndio hii kolabo ambayo siku ya leo imekwenda kuachiwa, siku ya Disemba imekwenda kuachiwa Disemba 2. Kwa hiyo ni bonge moja la pattern, lakini pia Kusah amefanya utundo, amefanya maajabu makubwa sana. Huu ni moyo mzuri ambao kila mtu amempongeza Kusah, lakini pia kila mtu ametamani awe kama Kusah kutokana na moyo ambao anaweza kuwasaidia wale watu wa chini kuwapandisha juu. Bwana, nyimbo imetengenezwa na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Chiba on the Beat, yani yule anayemtengenezeaga nyimbo mkali huyu hapa ambaye anaitwa Kusah. Lakini pia hii video imeshutiwa na watu wengi. Lakini mtu mkubwa kabisa katika video ambao ameweza kushuti hii video au ameenda kurekodi hii video ni mkali ambaye anaitwa Director Bill Lenzi, ambaye ameweza kuhusika katika masuala mazima ya location, lakini pia masuala mazima ya kuweza kuwavarisha watu nguo, wavae nguo gani, mazingira gani, wakina Kusah wavaeje, lakini pia Mteule avaeje. Kwa hiyo ni mbonge moja la nyimbo, lakini pia nimependa kitu kimoja, mavazi, lakini pia ubunifu wa director ambaye anafahamika kwa jina la Bill. Yaani amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mazingira ambayo ameweza kushutia au ameweza kurekodia hii video, yani ni mazingira tofauti ambayo kila mtu hakutegemea. Lakini kitu kikubwa ambacho kipo kwenye hii nyimbo bwana, licha tu ya kumtukuza Mwenyezi Mungu au Mungu wa mbinguni, ni kitu kikubwa, story ambayo imeweza kuwekwa katika hii nyimbo ya Huyu Mungu ni wa Ajabu. Story inaanza ikimwonyesha mkali Kusah anaimba sasa nyimbo Huyu Mungu ni wa Ajabu. Sasa mimi sijuagi kuimba, ila hiyo ndo intro, lakini kama hujasikiliza wimbo basi unaweza ukaupata, nitakwambia utaweza kuupateje wimbo ili uweze kuisikiliza. Lakini hapa nakupa uchambuzi na recap ya kutosha kabisa ili uweze kuelewa kipi ambacho kimeweza kuimbwa katika nyimbo hii hapa ya Huyu Mungu ni wa Ajabu. Bwana, nyimbo inaanza ikimuonyesha mkali huyu hapa, kijana mmoja au baba mmoja mwenye familia ambaye ana watoto watatu, yani ana watoto wawili, mtoto wa kwanza wa kike, lakini mtoto mwingine ananyonya. Anaonyeshwa sasa huyo mtoto wa kike amembeba mdogo wake ambaye mdogo wake analia, lakini pia njaa inamuuma huyu mtoto. Sasa huyu mtoto ameenda kwa babake, babake amekaa karibu na mama. Tunaona mama yupo katika kochi amelala. The way mama alivyoweza kulala ni direct kwamba yani inamaanisha moja kwa moja ni mgonjwa. Kwa hiyo sasa mtoto anadai chakula, lakini pia mama ni mgonjwa. Nani wa kupambana? Wa kupambana ni baba. Ikabidi sasa baba asimjibu mtoto kuhusiana na chakula, ila aende kazini kupambana. Umeona? Lakini kufika katika hali ya kazini huku Kusah anaendelea sasa kuimba. Lakini alipofika kazini ulikuwa muda umechelewa kwa kiasi kikubwa sana. Ikabidi sasa bosi ambaye anasimamia hiyo kampuni au hiyo kiwanda kidogo tu aweze kumfukuza kazi kwa sababu ya kuchelewa. Kwa hiyo jamaa, piga hesabu, ana mtoto mdogo ambaye anahitaji chakula kula, lakini pia ana mke wake anauguza, ndio maana alichelewa kwenda kazini. Lakini mwisho wa siku bosi hajamsikiliza wala hajampa time ya kusikiliza. Kwa hiyo ikabidi huyu mkali aweze kuondoka kwenda katika mitaa au Street kuweza kutafuta chochote kitu. Lakini Mungu si Asumani kama nyimbo inavyosema, huyu Mungu ni wa ajabu. Basi Mungu alionyesha uajabu wake. Baada ya kupita mtaani akakutana na mwanadada mmoja ambaye gari lake liliharibika. Basi mwanadada huyu akaomba msaada kwa huyu mkali huyu. Baada ya kuomba msaada ikabidi sasa huyu mkali aweze kumrekebishia. Baada ya kumrekebishia, mkali akaanza kuondoka. Katika hali ya kuondoka, hii ni story ambayo inapatikana sasa katika ile hapo nyimbo ya huyu Mungu ni wa ajabu. Yaani Mungu ni wa ajabu. Lakini jamaa anavyoondoka baada ya kumsaidia huyu bibie kuweza kutengeneza gari lake, basi bibie akatoka kwenye gari akamuita huyu brother. Baada ya kumuita ikabidi ampe cash, lakini pia achukue namba yake ya simu. Basi jamaa alifurahi sana kwa sababu unajua unaweza ukapambana ukatafuta pesa, lakini mifumo ukaikosa. Kwa hiyo jamaa baada ya kukosa mfumo ikatakiwa atembee sasa mtaani. Wanasema mtembea bure sio sana mkaa bure. Sasa muuni alivyotembea akakutana na hiyo Zari Zalina, kama ya kwenye ule wimbo, nakumbuka ule wimbo wa Professor J, kwenye wimbo anasema sijui akakutana sijui na nini, sasa mimi nakupenda sijui nini nini, Zari la metali, ndio kama vitu vinaendana endana na huu hapa wimbo huyu Mungu ni wa ajabu. Sasa hapa tunaona mkali amefurahi sana na kurudi nyumbani. Sasa katika kurudi nyumbani sasa anakutana na kivanga chengine. Yaani umeacha mke wako anaumwa, lakini pia umeacha mtoto wako pia analalamika njaa na kudai chakula kama baba, lakini unakuta mke wako yule yule ambaye ni mgonjwa yupo nje na watoto, lakini cha ajabu unamkuta baba mwenye nyumba sasa ameweza kushika funguo za nyumba. Yaani manake hata kodi pia umeshindwa kulipa. Kwa hiyo baba mwenye nyumba ameamua uamuzi mgumu wa kuweza kukufukuza wewe na familia yako. Ndio maana ameweza kufunga kufuli pale mlangoni na funguo anazo yeye. Kwa hiyo afu wewe ndo baba sasa. Piga hesabu utapata kichwa kitakaje kaje yani. Kwa mimi hapa naweza nikafloat kwa sababu yani mke wangu anaumwa, mtoto njaa na mwenyewe sielewi, afu tena mwisho wa siku kodi. Kwa hiyo Kusah akamaliza kuimba. Baada ya kumaliza kuimba basi akapokea Godfrey Mteule. Bwana Godfrey Mteule ameua sana sana sana. Kwanza the way alivyopangilia mistari is so amazing and fantastic lyric and the way alivyo pronounce mile mistari, I say nimeipenda. The way alivyo flow nimeipenda kwa kiasi kikubwa sana. Baada ya kupokea sasa Mteule, tunaona sasa huyu mkali alichokiamua basi sio kumpa mtoto chakula wala sio kuenda hospitalini kununua dawa. Basi alichoamua jamani kwamba aweze kumpa kile kiasi kidogo ambacho alipewa na yule dada ambaye alimsaidia kutengeneza gari. Basi baba mwenye nyumba baada ya kupewa hiyo hela, basi alifurahi sana, akamkabidhi funguo, familia ikakaa ndani. Sasa hapa tunaona kabisa jamaa haelewi sasa kile kidogo ambacho alikipata basi ndio hicho ameweza kutoa katika kodi ya nyumba, ili mradi tu wasiweze kuwa wanatangatanga katika mitaa. Sasa hapa amekaa haelewi chochote ambacho kitatokea, anasubiri tu kudra za Mwenyezi Mungu zifanye kazi. Mara simu inaita, muuni akaokota. Baada ya kuokota simu sasa story inaendelea. Inaonekana kama yule dada ambaye aliweza kusaidiwa kuhusiana na kutengeneza gari ndo anayepiga simu. Basi jamaa akapokea simu akaanza kuongea naye. Baada ya kuongea naye mazungumzo marefu, inaonekana jamaa alifunguka kwamba mimi sina kibarua chochote lakini pia maisha yangu ni magumu. Basi mwanadada akaweza kumkabidhi bonge la ofisi, ofisi moja kubwa sana ya kuosha magari, kutengeneza magari, lakini pia na accessories zote zile za kuhusu masuala mazima ya gari. Yani bonge moja la surprise, lakini pia bonge moja la story, na nyimbo inakwenda kuishia hapo. Yani ni kitu ambacho nimekipenda sana, lakini pia ni story ambayo inajenga na inaelimisha. Sasa jamaa tunamuona hapa anamshukuru Mwenyezi Mungu, ndio maana nyimbo ikaitwa Huyu Mungu ni wa Ajabu. Dondosha comment yako katika comment section, unampa asilimia ngapi Kusah kwa kuweza kuwatoa wale wasanii wadogo ambao hata hawajiwezi, hata hawajui future yao itakuwaje, yani malengo yao yatakuwaje, lakini mwisho wa siku kuwanyenyua kuingia katika game ya mziki. Dondosha comment yako katika comment section na hii story ambayo nimekwenda kukupa kutokana na ile nyimbo ambayo ipo katika mitandao mbalimbali kama vile YouTube, andika Godfrey Mteule featuring Kusah, Huyu Mungu ni wa Ajabu, utaweza kuiona, lakini pia utaweza kuisikiliza vizuri. Na wewe kama umeshaisikiliza basi dondosha comment yako katika comment section. Langu jina ni Otic Classic TZ Presenter. Hadi wakati mwingine, bye.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share And comment.